Nataka wewe ambao unasikiliza kupitia Masifa Entertainment, wewe niambie, ukisikiliza au ukisikia neno Golgotha ni kitu gani huwa kinakujia akilini haraka sana? Yaani ukisikia tu Golgotha, wewe ni kitu gani ambacho kinakujia kwenye akili? Angusha comment hapo chini, mimi nitakwenda kupita nayo. Nikwambie tu kwa Grace Group Gospel kutoka pale Marekani wanakuambia Golgotha mahali pa mateso. Kama gifsi niliuliza swali, mimi nataka wewe sasa uniambie wewe kama ukisikia neno hilo ni kitu gani huwa kinakujia kwenye akili? Nikwambie tu kama ulikuwa haujui, ni takriban masaa 23 sasa hivi hapo kwetu Uingereza ndo wimbo huu uliachiwa. Grace Group Gospel, niseme kama niseme ni G3 au niseme G3, na hii ni kwaya pale Marekani imeachia tariki ni 6 za mwezi wa 11. Kazi yao iko kwenye YouTube sasa hivi inapatikana. Nikwambie tu ni moja kati ya kazi ambazo zimetoka wiki hii ambazo ni kazi nzuri sana. Mimi kwa sasa hivi ndo nimeiona na ndio maana nimependa nikuletee wewe ambao unisikiliza kupitia Masifa Entertainment. Kwanza nikwambie kwamba ni moja kati ya bonge ya wimbo mzuri sana, nimependa sana jinsi wameimba. Hii ni neema ya Golgotha. Watu wengi nafikiri huwa tunaimba ile kwa watu ambao wanaimba kwenye nyimbo za wokovu, huu wimbo wa neema la Golgotha. Sasa nataka uende ukasikilize ni kitu gani watu wa Grace Group Gospel wameimba kwenye wimbo huu. Wamefanya vizuri sana. Mimi nikuambie au nisimalize utamu wa wimbo huu, nina mengi sana ningeongea, lakini kwa sasa hivi tu nikualike, ingia kwenye YouTube na kuwekea linki ya wimbo huu hapa chini uweze kwenda kutizama na kuangalia. Moja kati ya watu ambao ni miaka mingi, takriban miaka 10 na zaidi sijawahi kumuona, lakini leo nimemuona. Moja kati ya kijana ambaye ameimba humu. Ukitaka kujua ni nani, tizama wimbo utakwenda kujua ni mtu gani ambao mimi naongelea humu ndani. So nikwambie tu na nikualike kupitia hapa kwenye Masifa Entertainment, mimi nakuwekea linki ya YouTube ya Grace Group Gospel. Nafikiri ndio mara kwanza mimi kuwatizama, na production ya wimbo kila kitu kimefanyika kwenye Agape Studio. Nafikiri Agape Studio ni studio yake ndugu Musa Mboko kutoka pale Marekani, na ndo amefanya. Ukiangalia hata video kila kitu, video zao wana video nyingi, nafikiri nilikuwa sijawahi kuziona, lakini kwambie tu moja kati ya kazi nzuri sana, Neema ya Golgotha. So
Neema ya Golgotha
Ni kama